Asante sana. Mimi ni Daktari Kahura Mundia na mimi ni mkubwa wa madaktari wa meno Kenya mzima, Kenya Dental Association. Asante.
Bismillaah, maanta waxaa nasiib u yeelanay inaan keensanno Dr. Kahura Mundia. Waxa weeye dhakhtar madaxweynaha hadda waqtigan xaadirka ah oo wasaaradda caafimaadka ee ilkaha, markii la dhaho Dental Kenya Association presidentiga waaye. He also works, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, KMPDC wuu la shaqeeyaa. Waa dhakhtar isagana ku takhasusay qeybtan ilkaha ee takhasuska la dhaho oral and maxillofacial surgeons ayuu ka mid yahay. Marka maanta nasiib waxaan u yeelanay dhakhtarka inaan keenno studiogeenna, uu nagala qayb qaato arrin weyn oo soo socoto oo isbuucan nagu soo aadan, ku aadan taariikh 20 ku aadan. Maalintaas waxaa loo yaqaanaa maalinta adduunka ee ilkaha iyo afka. Waxaa la dhahaa World Oral Health Day ayaa la dhahaa. Maalintaasaa nagu soo aadan. Marka marba haddii ninkii madaxda ahaa oo arrintaa qalqaalinayay uu yahay, marka waxaan aragnay inaan keenno asaga maanta uu nala joogo, nala wadaago wax alaal wixii macluumaad ahee soo socdo. Meel walba aad joogto waddanka waa lagu qabtaa sanadkiiba hal mar. Haddii aad Mandheera joogto, Wajir aad joogto, Gaaris aad joogto, Nairobi, meel walba oo aad naga dhegaysanayso, xaafadaada ama tuuladaada mise magaaladaada waxaa laga yaabaa inay lagu qabto maalintan soo socoto. Waa maalin muhiima markii qaybta dhakhtariinta ilkaha iyo afka la dhaho. Wacyigelin badan baa la bixiyaa, iskuullada la tagaa, masaajida la tagaa. Marka insha Allahu macluumaad dheeraad ayuu naga siin doonaa arrintaas. Dhegeysi wacan insha Allahu, dhegta si fiican ha loogu dhaariciyo insha Allah.
Afya ya meno wanapewa siku moja kusherehekea hiyo siku ili kuwajulisha wananchi kote duniani ya kwamba ni muhimu kutunza afya ya kinywa na kushughulikia maslahi ya mambo ya meno. So siku hii ni tarehe 20 kila mwaka mwezi wa tatu ambapo tunasherehekea World Oral Health Day. Na vile vile huo mwezi wa tatu March inakuwa pia ni kama World Oral Health Month Day. So ni wakati ambao tunaambia Wakenya ama watu wote pahali popote duniani waweze kuzingatia umuhimu wa kutunza afya bora ya mdomo. Aha. Hii jambo la kwa nini siku ya tarehe 20 ilichaguliwa, wale wanaosimamia mambo ya afya ya mdomo waliangalia wakasema, wakaona ni vizuri mtu wakati anaenda kufanya retirement. Unajua mtu anazaliwa na miaka kama mtu anazaliwa akiwa mdogo bila meno, anakuwa mdogo kidogo mpaka miaka 7 akiwa na meno 20, akiwa mtu mzima akianza kufika kuanzia 18 anakuwa na meno kama 32. Sasa wakasema ni vizuri wakati labda mtu anakuwa mzee mzee kabisa, wakati anaenda retirement akuwe na at least meno 20 wakati labda amefika miaka 80, 80 years. So you should have at least 20 teeth. So ndio wakasema 20 ni nzuri. Alafu wakaangalia kalenda wapi inakaa mzuri, wakasema mwezi wa tatu ndio tutafanya hiyo kusherehekea mambo ya World Oral Health Day. Yeah, World Oral Health Day sasa ni mambo mengi, kila kitu yenye iko ndani ya mdomo tunahitajiwa kushughulikia afya yake. So ndani ya mdomo kuna ufizi, gum, kuna ulimi, tongue, kuna meno iko pale pia, kuna throat na kuna mate. So mate pia ni part of oral health, kwa sababu pia ukosefu wa mate pia inasababisha shida kidogo katikati ya mdomo. Pia kuna ile mambo ya nutrition ya zile vitu unafaa ushughulike kukula vizuri ndio meno ipate afya, na zile vitu hufai kutumia kwa sababu ukitumia sana vitu kama sukari itafanya meno kuanza kutoboka na kufanya magonjwa ya mdomo. So mambo ya oral ni mengi mengi sana. So kuna ile meno kutoboka, kuna vidonda, kuna kansa za mdomo, kuna habits ambazo zinasababisha shida zaidi kwa mwili kwa ujumla. So sisi kama madaktari wa meno ama wahudumu wa afya tunazidi kuambia Wakenya ni vizuri sana kutembelea daktari kuangaliwa haya mambo yote katikati ya mdomo. So usione chochote kinafanyika kwa mdomo unapuuzia, kwa sababu ukizidi kupuuzia jambo linaweza zidi kuharibika na uende kwa daktari wakati ambao si mzuri, upate labda ulianza kakidonda kadogo alafu imeenda ikakuwa kansa ya mdomo. So ni muhimu mdomo utunzwe vizuri.
Maalintaas waa maalin oo uu afkiisa la fiiriyey uu ka faa'iidaysan karo. Waa wacyigelin dadka bini'aadanka, waa iska laciif, waa la iska hilmaami karaa wax walbo. Qofka waxaa laga yaabaa sanadkii dhanba laga soo bilaabo January ilaa iyo December inuusan dhakhtar arkin.
Marka waxaa la isxasuusinayaa maanta inay tahay maalintii ilkaha. Wacyigelin badan baa la samaynayaa, kaaman badan baa la samaynayaa, orod baa la samaynayaa oo waa meel baa laiskugu tegaya, waa la soconi, waa wacyigelin adiga maalintaas la leeyahay. Waxaa la rabaa in afka iyo ilkaha laga taxadaro. Waxaa la rabaa inay jirkaadan uu ku xiran yahay mar walbaba afka. Afkii hadduu dhib ka imaado, qofkii aan dhahno carabkaa ka soo baxay caabuq yar, cuntada xitaa ma ruugi karo, ma laqi karo. Marka caafimaadka waxaa loo doortay sanadkan khaasatan 2026ka loogu magac daray waxaa weeye afkii oo fayow wuxuu ka dhigan yahay oo afkii oo faraxsan wuxuu ka dhigan yahay caafimaadkii guud. Wayna isku xiran yihiin, xiraanshahaasa keenaya marka in loogu soo saaro. Marka waa arrin muhiim, maalin muhiima weeyo. Waxaan dadka aad ugu boorinaynaa meel walba meesha ay joogaan, dhakhtarka noo faahfaahin doona meelaha lagu qaban doono xalfadahaas, inay ka qayb galaan, arrintaasna ay cilmi ka soo helaan. Faa'iidada ugu weyn ee maalintaas ka heli doonaan wacyigelin waayo. Wacyigelin meel walba ka dhici doonto weeye. Arrinta labaad oo ka faa'iidi doonaan, meelaha qaarkood waxaa lagu samayn doonaa daaweyn baa lagu samayn doonaa. Waa imaa daaweyn sax ahoo ilka la saarayo iyo wax la qabanayo la daaweynaya in noqoto, waa imaa dadkii in la baro wacyigelintan iyo nadaafadan iyo muhiimadda ilkaha iyo afka ay u leeyihiin. Marka cilmi badan baa meesha laga soo kordhi doonaa. Meelaha qaarkoodna daaweyn baaba la samayn doonaa mar walbaba midda ay noqoto dhakhtarka noo faahfaahin doona. Marka insha Allahu faa'iidooyin badan baa laga heli doonaa mar walbaba meesha lagu qabanaya ha laga qayb qaato.
Kwa hii siku ya Saturday, siku yenyewe ni World Oral Health Day, which is 20th March. But tunaona pia kuna sherehe pia ya Ramadhan hiyo siku. So kuna vile tumeweza kupanga services zipatikane tarehe 19 na kuanzia tarehe 21 the next day. So hii siku Wakenya wataweza kupata education, that is mafunzo kuhusu umuhimu wa kutunza afya ya mdomo. Watapata pia screening ya meno, wataweza kuangaliwa kama kuna shida lolote inafanyika kwa mdomo, wataweza kuelekezwa vile wanaweza saidika. Na wale pia watakuwa na emergencies wakati huo, wale wanakuwa na uchungu wataweza kutibiwa kwa hiyo siku. Pia tunaweza fanya hiyo siku services zile za fillings kwa zile meno zenye hazijaharibika sana, wanaweza fanya temporary fillings kuweza kutunza hizo meno. So ni mambo mengi yatakuwa yakifanyika hiyo wakati. So kwa hii siku wale ambao hawana labda ile pesa ya kuweza kwenda kuona kutembelea daktari, it's a free screening. So pahali popote tutakuwepo, tutakuwa Meru, tutakuwa Mombasa, tutakuwa Eldoret na tutakuwa po Nairobi. So umepata hiyo direction notice ya pahali tutakuwepo, ukuje tu wakati wa asubuhi, tutaweza kuhudumia, madaktari wetu wataweza kuangalia na wataweza kukufunza kuhusu kutunza afya ya mdomo. Na vile vile utafanywa hiyo screening, na kama kuna matibabu utakuwa ukitaka wakati huo utaelekezwa vile itaweza kufanyika. Sasa kuna ukosefu wa madaktari Kenya mzima, na hilo ni jambo ambalo linasikitisha. Tunafaa tukuwe na madaktari wa kutosha upande wa Wajir, upande wa Mandera na upande wa Garissa. Kazi ziko kwa sababu kama wagonjwa wako wengi, kila mtu ako na meno, watoto kila siku wanaumwa, kazi ziko nyingi tena sana. Ni vile tu yes, waende wafanye kitu inaitwa dental surgery yenye inafundishwa katika University of Nairobi ama University of Moi upande wa Eldoret, na unahitimu kuwa daktari wa meno. So Garissa ndio kuna madaktari kama watatu. Upande huu mwingine Mandera na Wajir bado tunaomba governor na wafanyikazi wa afya waweze kuzingatia kusukuma ili tuweze kupata madaktari wengi waongezewe. Upande wa Wajir hakuna vile madaktari wako wachache sana, ni kama wawili, wawili, wawili Mandera, wawili Wajir na Garissa ndio hao watatu. Na hiyo ni kaunti kubwa mzima, inafaa kuwa na madaktari kama 10 ama zaidi ya 10. Garissa nafuatilia na madaktari wako pale kwa ground, tuweze kuona kama tutaweza kufanya kikao hapo karibu na hospitali ya General ili wagonjwa waweze kuweza kuhudumiwa. So tunapanga mipango ya vile tunaweza kufanya kusaidia wagonjwa hiyo siku. Yes, Kenya Dental Association tumepangana na Ministry of Health kuweza kufanya hii celebration na kuweza ile kurudisha tu mkono kwa Wakenya kuambia tuko pamoja na tunashughulikia mambo yenyu na ni muhimu tuweze kutunza mambo ya meno.
Walaal waxaa weeye waa nasiib darro waaye waqtigan this 21st century maanta North Eastern inay dhakhtar la'aan laga calaacalayo. Wajir, Garissa, Mandera inay dhakhtariinta ilkaha aad ugu yar yihiin.
Ismaamulkii intii wadankii loo dhiibay oo countismka ay bilaabatay, dhakhtariin badan oo khaasatan qaybta ilkaha, afka iyo ilkaha aad inaan shaqo looga siinin. Taasna waa arrin administrative ay dhahaan oo loo baahan yahay governorga iyo dadkan u xil saaran qaybta caafimaadka inay xoogga saaraan. Waayo county dhan like County Mandera hal dhakhtar oo ilka inuu joogo oo isbitaalkii weynaa aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in wacyigelin badan la sameeyo oo la dhaho ilkuhu waa muhiim, dadkaasna ilkay wada leeyihiin in loo iyagana xaqooda la siiyo ayay u baahan yihiin oo dhakhtariintii meesha loo geeyo. Haddii dadkii joogaan oo serviceka la bixinayo, way u fududaanaysaa dadku inay daawooy helaan, inay macluumaad saxa ay helaan, inay daawo ku helaan. Arrintan oo kale hadda markay imaato kale, dhakhtariinta hadday hal dhakhtar wax ma qaban karo, ma isbitaalkii buu joogi oo dadkii buu daaweyni, ma oral health uu ka qayb qaadanoo bannaanku imaanoo dadkii wacyigelin buu samayni. Marka waxay ku noqonaysaa xogo yar culays. Dhakhtariintii way joogaan hadda, uma malaynin dhakhtar yar inay waddan ka jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay inay arrintii shaqaaleyntii inay meesha ka maqan tahay oo dhakhtariintii la shaqaaleysiiyo. Aad aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad waalidka waxaan aad ugu boorinaynaa. Waagi hore dhakhtarka ilkaha aad laguma baraarugsanayn. Dadku aad bay u yaraayeen inay marba qofka hadduu caafimaad gelaya, caafimaadka guud unbuu gelayay, meesha unbuu marayay. Marka qaybtan wacyigelinta ayaa aad ugu yarayd dadkii bulshada. Ma haddaad fiiriso qofku badanaa wuxuu ka soo qaataa mentorshipka waxa la dhahayo, inuu mise dhakhtar la kulmo ilko, mise waalidkii arrintaas wax ka og yahay oo cunugii uu ku booriyo inuu takhasuskaas sameeyo. Marka labadaas labadu way nagu yarayd community haddaan nahay dhinaca North Eastern. Dhakhtariinta ilkaha way nagu yaraayeen. Waalidkiina iyaga qudhigooda cilmi saa u sii badan maysan haynin oo qaybta ilkaha. Marka dhalinyarada hadda baranayso, kuwana maqlayaan iyo waalidkaba caruurta, waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa inay dhakhtariinta ay ilkaha kusoo biiraan, khaasatan courseska la dhahayo Bachelor of Dental Surgery. University of Nairobi way bixisaa, Moi Universityna way bixisaa. Labadaasba markaad ka soo baxdo waa 5 sano, dhakhtarka ilkaha ayaad noqonaysaa. Marka aad iyo aad ayaan ugu boorinaynaa waalidka inay caruurtu ay bal meesha u jeediyaan oo ay bartaan.
Well, kwa sasa zile changamoto ambazo tunapitia ni kuwepo kuwa mahospitali nyingi hazina madaktari wa meno, sana sana zile hospitali za umma, public hospitals. Na juu ya hiyo unapata mtu akitaka kutibiwa lazima aende labda private hospital, ambapo saa zingine Wakenya wanasema ni bei kali, lakini si bei kali vile, kwa sababu wakati umezoea kwenda kwa daktari wakati shimo ama wakati shida ya mdomo iko kidogo, kama ni malipo ya huduma za afya wakati huo inakuwa ni pesa kidogo. So ukingoja sana mpaka uzidiwe na ugonjwa, ndio matibabu inazidi kukua bei kali na inakuwa si vizuri vile. Kitu kingine cha kushangaza ni kwamba pia tuna ile bima ya afya ya SHA, ambapo bado tunazidi kusukumana na wao ili iweze kusimamia Wakenya mambo ya matibabu ya meno. Kwa sasa bima hiyo haijasimamia mambo ya meno. So mwili mzima umesimamiwa, but mdomo faida yake matibabu bado haijawekwa kwa ile package. So tuko kwa mazungumzo na huduma ya afya ya SHA tuweze kuangalia kama tutaweza tengeneza package ili Wakenya waweze kufaidika wakati wanataka kwenda kutibiwa matibabu ya meno. So tunaomba maybe ikifika mwezi wa 9 Septemba tutakuwa na ile basic package ya watoto, wamama wajawazito ili waweze kusaidika kwa hiyo bima ya afya. Sasa serikali kwa upande wa Nairobi na huku kwingine ambapo tunakuwa tunapanga hizo mipango za kufanya World Oral Health Day, Kenya Dental Association imeungana na associations zingine ambazo zinasaidia kueneza mafunzo kuhusu umuhimu wa kutunza afya bora ya mdomo. So kuna associations kama inaitwa Oral Health Association of Kenya, ambao kuna wale wafanyikazi wetu ambao wanatusaidia kazi ya udaktari wa meno, assistants wetu, ambao tunasaidiana na wao kuweza kupanga kufanya hiyo educational talks to the members of the public. So tutakuwa watu wengi, pia wale watu wa Red Cross watakuwepo, watu wa St. John's watakuwepo, ambapo tutaweza kusaidiana kuweza kutoa haya mafunzo. So kwa upande wa Nairobi kutakuwa pia na screening ya macho na masikio. So but hiyo ni Nairobi peke yake. Kule kwingine itakuwa ndo meno, but Nairobi kutakuwa na macho na masikio pia yataweza kuanza kuangaliwa. Sasa upande wa Nairobi kutakuwepo kwa pale panaitwa Ulinzi Gardens, Ulinzi Stadium, Pale Kenya Defence Forces Grounds hapa karibu na Lang'ata. Hapo ndo tutakuwepo tarehe 21 kuanzia saa 1 asubuhi mpaka karibu saa 8 mchana. Yes, kuna mahali kwingine, but mahali kwingine kutakuwa map na wale kila madaktari wetu wote Kenya mzima. Tumewaambia kila mtu aweze kujitolea, aweze kuhudumia Wakenya, kuwapatia mafunzo na kuwafanyia free screening on this particular day. So tumewahimiza madaktari wenzetu, ile tu ni siku moja tu, tujitolee, turudishie jamii, tuweze kuambia umuhimu wa kutunza meno. Kwa upande wa Eldoret, upande wa Meru na Mombasa, kwa sababu ya siku ya 20 itakuwa ni siku ya Ramadhan, tumesongesha huko tuweze kufanya screening na education mapema tarehe 19, na nayo Nairobi tumesema tutasongesha, itakuwa baadaye ya tarehe 20 na tarehe 20, tarehe 20 itakuwa tarehe 21. So tumeweza kufanya tu hiyo siku ikuwe free so that tuweze kuendelea na kazi zetu tarehe 19 na tarehe 21. Yes, tumeshirikiana na madaktari wa macho na madaktari wa masikio tuweze kuja kufanya screening. But hii screening ya vitu zote tatu, mdomo, macho na masikio, ni Nairobi peke yake. Huku kwingine itakuwa tu ni mdomo.
Fariinta ugu dambeysa waxaa weeye midii aan weligeenba isku baraarujin jiraynay oon dhehaynay dhakhtarka ilkaha mar walba waa in lala xiriiro. Afka nadaafadiisa waa in laga dadaalo laba waqti maalintiiba inaad cadeeto markay ugu yarta yareeyo, kuwa jirka xoojinaya oo ilkaha iyo ciridka xoojinayana la badsado. Maalinta nagu soo foaadaadanna waa arrin maalin muhiima. Jimcada waxaa laga yaabaa inay ciid noo noqoto, maalintaas way jirtaa, maalinta ka horeysana way jirtaa, sabtida oo 21 ku beeganna way jirtaa. Marka arrintaasna ha laga faa'iidaysto. Xaafadda iyo tuulada iyo magaalada aad joogta hadday arrintan noqotay in lagu qabto, ha laga faa'iidaysto insha Allah.
Asante. So hii siku ya World Oral Health Day ni siku ambayo kwetu sisi kama wafanyikazi wa huduma ya afya ya meno ni siku kubwa kwetu, na sisi wote tunajitolea kuzidi kuwasaidia Wakenya kuweza kuwahimiza kuhusu kutunza afya bora ya mdomo ili wazidi kusaidia Wakenya kuwapatia hizo huduma, kwa sababu bila hawa madaktari kwa public offices, hospitals, Wakenya wengi wanazidi kuumia. Vile vile pia ningezidi kuambia Wakenya tukumbushe serikali ya kwamba hizi huduma za afya zinahitaji kuwepo pale kwa bima ya SHA, kwa sababu kutokuwepo nazo hapo inamaanisha huduma ya meno inakuwa bei kali, na hii gharama inaweza shuka chini kwa sababu sisi wote tunachangia hiyo bima, na hiyo bima inafaa kusimamia mambo yote ya afya ya mwili, ambapo pia mdomo pia ni part ya mwili ambapo unahitaji kusimamiwa. Asanteni sana.